Shalom peuple de Dieu, tunashukuru Mungu kupata nafasi nzuri tena siku ya leo kwa ajili ya neno la Mungu. Kichwa ya somo ni kukutana na Mungu. Tutaomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu, muda huu tunaweka mikononi mwako, tunalika presence yako mahali hapa. Tunahitaji Roho Mtakatifu kututawala kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Tunaomba tukushukuru, amen. Neno ya leo ni kusema kukutana na Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Jean, Yohane, Jean chapitre 9 verset 1 à 7. Kusema Yohane sura 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tunasoma katika jina la Yesu. Jésus vit en passant un homme aveugle de naissance. Ses disciples firent cette question: Rabbi, qui a péché, cet homme ou ses parents, pour qu'il soit né aveugle? Jésus répondit, ce n'est pas que lui ou ses parents aient péché, mais c'est afin que les œuvres de Dieu soient manifestées en lui. Il faut que je fasse, tandis qu'il est jour, les œuvres de celui qui m'a envoyé. La nuit vient où personne ne peut travailler. Pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. Après avoir dit cela, il cracha à terre et fit de la boue avec sa salive. Puis il appliqua cette boue sur les yeux et l'aveugle de l'aveugle et lui dit, va et lave-toi au réservoir de Siloé, nom qui signifie envoyé. Il alla, se lava et s'en retournant, voyant clair. Amen. Bien-aimé, tunashukuru Mungu tena kupata nafasi nzuri siku ya leo juu ya kufundisha neno kusema kukutana na Mungu. Kuna faida mkubwa katika maisha kukutana na Mungu. Kuna faida mkubwa, kuna baraka kubwa kukutana na Mungu. Kuna watu ambao walikutana na watu wenzao mu maisha na wakakuwa déçus, mpaka leo wamevunjika moyo. Juu alikutanaka na mtu mwenzake, ule mtu akamdécevoir, na mpaka leo amevunjika moyo na gisi ya kujirelever wala kushimama tena ishakamshinda. Pole sana, nakupatia pole wewe mwenyewe ushakakutana na mtu na amekuumiza, amekuvunja moyo, uko na vidonda mroho yako. Mungu akuponye vidonda siku ya leo katika jina la Yesu. Unajua mwanadamu ni mwanadamu. Ukikutana na mwanadamu utakuwa umekutana tu na mwanadamu. Unaweza kumpatia confiance leo, lakini kesho atakudécevoir. Kuna watu walikutana na watu wenzao leo wako déçus. Kumbi fulani anakuwaka hivi, kumbi hivi ndio mtu anakuwaka, kumbe ulimpatia confiance yako yote, mais aliyokurudishia comme retour kakudécevoir. Na wenda kuna mara hausogele yake watu tena juu ya ile déception enye uko nayo. Acha Mungu akutane na wewe siku ya leo katika jina la Yesu. Kuna mwingine alikutana na pepo ya asili ya kwao ikabloquer maisha yake, na mpaka leo ashakashindwa kuendelea juu alikutanaka na pepo ya asili ya kwao, hajua afanye nini, hajua aendelee namna gani. Leo unakutana na Mungu katika jina la Yesu. Na kuna mwingine katika maisha alikutana na mahewa, mapepo, maesprit, alikutana na nguvu za giza zikaharibisha maisha yake, zikamrendre paralysé, na mpaka leo kunyanyuka ama kushimama ishakamshinda.
ni kawaida. Nakupatia pole. Leo tunaenda kuombea, tunaenda kuongea neno kubwa, kukutana na Mungu. Kisha neno hili tutaomba Mungu, na itakuwa sio maombi ya kawaida, maana itakuwa ni maombi mzito, maombi ya nguvu sana. Ukipenda kutusapoti wala ukipenda kusaidia injili hii, unaweza ukajiabone na ukapartaje pia kwa watu wengine, kwa sababu ukipartaje kwa mtu akisaidiwa kiroho, utakuwa ni wewe ndio ulifacilitate injili iendelee mbele. Acha Mungu akubariki. Bien-aimé, Biblia inatuambia kama Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi. Alipofika sehemu fulani, akakutana na mtu ambaye ni kipofu. Taongea neno kipofu. Nampa pole yule ambaye amewahi kuzaa kipofu. Mungu akutie nguvu. Bien-aimé, unajua kipofu ni mtu ambaye haoni. Kipofu ni mtu ambaye anateseka. Kwa sababu gani? Anapenda mama yake lakini hajui mama yake. Anapenda baba yake lakini hajui baba yake. Anapenda nchi yake lakini hajui nchi yake. Unaweza kosa vitu yote lakini kukosa macho ni shida, shida, shida kubwa sana. Kipofu anajua makala, macouleur, anasikiaka couleur rouge, sijue yellow, sijue couleur bleu, blue, sijue green. Anajua hiyo couleur yote anasikia, lakini hajawahi kuona couleur ni nini. Kipofu anaweza fanyikiwa kupata mke lakini hamjui, hajamuonaka. Inawezekana kipofu azale mtoto lakini hajui mtoto wake. Ni shida sana. Na yule mtu ambaye alizala kipofu, ndugu yangu, hakupenda kuzaa kipofu. Tusiwe haraka sana kukamata shida za wengine zinakuwa sijui raha kwetu, maana mu maisha haujafa haujaumbika na usilolijua kwako ni fumbo. Ndugu yangu, Mungu atusaidie sana. Yule ambaye alizaa sijui mchawi, mtoto amechawika, hakupenda mtoto awe vile. Na yule ambaye alizaa maibobo sijui mfadhilari, hakupenda. Haiko kusema mtu anaweza penda zaidi kipofu, wala sijui mtoto ameharibika. Uliousaidia huyo mama umuombee, lakini unakuwa haujui shauria. Hapana mama, sio kushauria, ni mahewa tu. Inawezekana mtoto aharibike, na ule wa mtu ambaye mtoto wake ashakaharibika akwake na furaha. Sasa unapokutana mtu kama huyo ameumia, usiwe haraka kumuumiza zaidi. Kama mtu alizala mtoto yuko na problem kizengi, sio namna, hakupenda. Hapana, hakupenda. Ilifikia azae mtoto wa vile. Sasa wewe mwenyewe unazala watoto wazuri, usiwe na kuwa na audace ya kutukana wamama wengine ama ya kudharau watoto wenzako, sijui wako wabaya, sijui wa magonjwa, sijui. Hapana mama, hapana, sio mzuri, sio mzuri. Haujafa, haujaumbika, na hii maisha ni ya Mungu. Maisha ni fumbo, kuna vitu vingine hatujuake vinafika tu. Na yule ambaye alipata kitu kama ile, usiwazie kama iko na furaha. Hapana. Kuna wengi wanachunga watoto kwa skini, mtoto wake tu hawezi mtupa, hawezi mfanya kibaya, lakini mtu kama ule usiwe tena wewe njo unaumiza zaidi. Amen. Yesu akakutana na kipofu. Kukutana na kipofu, wanafunzi wakamuuliza, Rabi, huyu mtu alifanya dhambi ama wazazi wake? Unajua kuna wakati mwingine watu wanawazaka tu mtu akipata problema yake ni alifanya dhambi, ni pigo, nini, laana, mikoshi. No, hii maisha hii ni fumbo. Ndugu yangu, maisha ni fumbo. Usiwe haraka sana kuongea vibaya juu ya watu. Usiwe haraka sana kuongea mabaya watu wengine. Unaweza kamuombea, sio shida. Unaweza ukamuombea, ni mzuri. Bora uoneshe Mungu ke kudharau mtu na kuonesha mabaya yake sana, na kuongea vibaya vyake, inakuwa kama raha kwako, sio mzuri. Mungu akusaidie. Wakauliza Yesu, huyu mtu alifanya? Yesu akasema hapana, hakufanya dhambi. Kama mko mconfusion ke alifanya dhambi, aseme ni bongo, hakufanya dhambi, hapana. Ila iko hivi juu kazi ya Mungu ifanyike juu yetu. Unajua kuna masituation nyingine ambayo tunapitia hatukupenda, shida, magumu, problemu fulani na kupitia au kupenda, lakini ukiingia kilindini utakutana kama ni mbingu ndio ilikubali ile jambo ifanyike kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Najua sisi ni maumbile, tuko createur iko na uwezo wa kufanya kila kitu kinataka kwetu kwa ajili ya utukufu wake. Parfois nous sommes des victimes ku plan ya Mungu, tuko wa innocent victime. Mungu anapanga kitu kwa ajili ya utukufu wake, hata kuuliza wewe utaona tu ni jaribu nafika hapo, kumbe Mungu yuko anatafuta gloire yake mwa ile situation unapitia. Sasa mtu wakati ndio maana tusiwe haraka sana kufanya macommentaire kwa maproblème za watu, parce unaweza kuongea watu, lakini ya kwako hautaweza kuongea. Ni watu wengine ndio wataongea sasa problème yako. Alors usi unakuwa haraka sana kuongea shida za watu, maisha haiko mzuri. Mungu asaidie sana. Yesu akamwambia aseme huyu mtu hakufanya, mutoke mu confusion, hakufanya zambi. Inawezekana na wewe mwenyewe unasikia hii neno asubuhi ya leo ama mchana, sijui saa gani, uko mu problème, uko na jaribu. Bien aimé, usisikie masikio ya watu sana, sikiliza Mungu. Inawezekana hii problème uko nayo au kupenda ikufikie, lakini Mungu alikubali ifike. Jipe moyo, solution inaenda kupatikana katika jina la Yesu. Kina mwanzo kina mwisho. Mungu wetu jina lake ni Alfa na Omega. Alfa ni kusema mwanzo, anaweza kuwa iko mwanzo wa ile problem, lakini pia atakuwa mwisho wa ile problem. Kila ulizo uko nayo unakosa majibu, jibu iko mikono ya Mungu. Bien-aimé, huyu ndugu ambaye alikutana na Mungu hakuwazia kama atakutana na Mungu na hakujua kama ni Mungu ndio yuko naongea pembeni yake. Hakujua kama ni Yesu yuko pale, hakujua. Yesu akasema aseme ndiyo, hakufanya dhambi. Papo hapo akaita huyu ndugu, sogea hapa. Kipofu akasogea. Kipofu hakujua, alitoka kunyumba, hakujua atakutana na nani, hakujua kama ndio siku yake ya wokovu, hakujua kama ndio siku yake ya kuona. Inawezekana uone, inawezekana macho yako ufunguke na uone. Inawezekana leo macho yako na wewe funguke uone. Inawezekana leo macho yako funguke. Inawezekana shida yako nayo utakaposikia neno hili idéclenche solution ya maisha yako. Inawezekana magumu kuna utakaposikia neno hili ifungue mibaraka juu yako. Inawezekana kila kitu ambacho kilikuwa bloqué maisha yako kupitia kusikia neno hili upate déblocage, mambo ifunguke. Inawezekana leo ukutane na Mungu mzima kupitia kusikia neno hili katika jina la Yesu. Biblia inaniambia Yesu akumuuliza unapenda kuona ama hapana. Kuna vitu vingine Mungu atafanya juu yako, hataanza kuuliza kama unapenda kufanyizia ama hapana. Itakuwa ni wakati wako tu imefika, itakuwa ni wakati wa kukutana na Mungu imefika. Maombi yangu ni Mungu akutane na wewe siku ya leo. Maombi yangu ni Mungu akupanguze machozi siku ya leo. Maombi yangu ni uguswe tena. Maombi yangu ni maisha yako ibadilike. Maombi yangu ni ukutane tena na Mungu siku ya leo. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, au nom de Jésus. Yesu akafanya kitu ambacho tunaita acte prophétique. Akuuliza huyu ndugu, nataka kuona mapana. Sema Yesu akatema mate chini, akafanya matope, akafanya matope, akafanya matope. Alipofanya matope akampaka kwenye macho. Bien-aimé, ni Mungu alituumba. Mungu iko na solution juu ya maisha yetu.
Pièce de rechange ya mwili yetu Mungu ndio iko nayo, paske wakati mzungu anatengeneza appareil, anatengeneza mashine, ye njo anakuwa na pièce de rechange, na sie tuko na pièce de rechange yetu ni Mungu mzima. Sijui magonjwa gani nakusumbua, sijui wadokteri wamekuambia nini juu ya magonjwa yako. Leo nakutangazia upate pièce de rechange kutoka kwa Mungu. Mungu ashanje kile kibaya kile kimeharibika mwe, aweke kizuri sasa kile kitatransforme maisha yako. Imewezekana umegonjwa siku za kutosha, inawezekana leo kupitia maombi ambayo tutaomba upokee tena uponyaji katika jina la Yesu. Biblia inatuambia kama Mungu alifanya matope. Bien-aimé, tukiingia mwanalizi, tukifikiria matope, mchanga ni kitu kibaya kumacho. Mchanga ni kitu kibaya kumacho, matope inasumbuaka macho. Wakikuwekea matope kumacho inalumaka sana, na wenda inaweza kukosesha amani, na wenda inaweza kufunga macho. Lakini hiyo hiyo matope ambayo inafanyaka mbaya kumacho ndio Mungu alitilize juu ya kuweka kwenye macho ya ndugu. Inawezekana kitu kiwe kibaya kwa macho ya watu, lakini iwe kizuri kwako. Inawezekana kitu kiwe kibaya kwako, lakini iwe ndio source de benediction, iwe mlango ambao Mungu atapitia ili upate solution ya maisha yako. Inawezekana kitu kiwasumbue wengine, lakini kwako wewe ukitawale. Inawezekana kitu kiue watu, lakini kwako kikufanye kuishi. Inawezekana sumu ipewe kwa watu wengine wakufe, lakini kwako upatie vitamina. Inawezekana kibaya wakusukumie kibaya kwako, lakini hiyo kibaya iwe njia ama mlango ya baraka ya solution ya maisha yako. Hatuitwe kulaumu Mungu, hapana. Tunaitwa kushukuru kwa kila jambo na kuuliza Mungu kila jambo ambalo linashindikana, tunamuuliza Mungu hii ni nini? Biblia inaniambia Mungu Yesu akampaka matope kwenye macho. Alipompaka matope akasema, nenda ukajioshe kwenye mto Siloamu. Huyu ndugu alijikaza akafika kwenye mto Siloamu. Aliponawa macho, macho ikafunguka. KUKUTANA na Mungu. Ulikutana na nani? Leo nakutangazia kukutana na Mungu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Biblia yangu inaniambia alipoona macho, watu wakaanza jiuliza ni yeye wala iko yeye. Discussion zikakuwa mingi, mabishano ikakuwa mingi uturi yake, eske ni yeye wala iko yeye? Bien-aimé, waliokuona jana, kesho watakusahau. Ukikutana na Mungu leo, waliokuona jana leo watakusahau. Ukikutana na Mungu leo, waliokuona juzi, inawezekana kesho wakusahau, waanze kuuliza ni wewe wala iko wewe. Kuna watu wanapokuona maisha unapitia magumu, unapitia shida uko nayo, wanafikiria itakuwa tu vile, haitaisha. Kutana na Mungu, maana Mungu ndio njia ya kweli na uzima. Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Unapokutana na Mungu, unapokutana na Yesu, umekutana na Mungu mzima. Maana Biblia inatuambia kama yeye ndiyo njia ya kweli na uzima, hautafika kwa Baba kama ukupita kwa Mwana. Bien-aimé, Yesu ni funguo. Yesu ni funguo ya kila mlango ambao ishakakataa kufunguka maisha yako. Inawezekana uite Yesu leo afungue kila mlango ishakataa kufungua maisha yako. Inawezekana uite Yesu leo akupitishe kwenye watu hawapitaki. Inawezekana uite Yesu leo tena atransforme maisha yako, abadilishe maisha yako. Inawezekana uite Yesu leo tena aende kuonekana msaada juu ya maisha yako. Inawezekana ukutana na Yesu leo akupatie response par rapport ya makestion uko nazo. Unajiuliza sana, e Mungu, bitakuwa namna gani? Bitakuwa ye, ndaishi namna gani? Watoto hawa, sijui baba, sijui mama. Kila shida uko nayo, inawezekana upate solution. Inawezekana solution uipate kwa Yesu. Inawezekana uishi neema ya Bwana tena. Inawezekana Mungu akubariki tena. Inawezekana waliokudharau wakuheshimu. Inawezekana ukutane na Mungu mzima. Inawezekana maisha yako ibadilike tena.
Ndio wamekuita kila jina, paske dunia ni vile. Leo dunia inaitaka mtu selon problème iko nayo, aseme ule ndio sijue baba pantalon ya jaune sijue nini. Ukipata shida, ile shida wanakupatia na kwa jina yako. Kubali hilo jina siku ya leo, maana ndio situation uko unapitia. Lakini inawezekana ukikutana na Yesu leo achange ile jina. Huyo ndugu aliitwa kipofu siku za kutosha, lakini alipokutana na Yesu jina ya kipofu ilitoka, wakakosa wampatie jina gani, maana haiko kipofu tena, ameona. Ndiyo umepitia magumu, ndiyo umepitia maproblème, ndiyo umepitia situation difficile, ndiyo uko na shida sahihi, ndiyo umelia, ndiyo umekata tamaa, lakini leo nakutangazia kukutana na Yesu. Huyo Yesu ni mwanaume, huyo Yesu ni shefu, huyo Yesu anatawala, huyo Yesu aliumba mbingu na nchi, huyo Yesu ni Baba. Nataka kuita ule Yesu afanye kazi juu ya maisha yako leo, maana leo ni siku yako. Kwa kuwa umesikia neno hili, leo ni siku yako. Tunaenda kuomba Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaombea huyu baba, huyu mama, huyu dada, huyu kaka, huyu mtoto ambaye amefanikiwa, amepata opportunité ya kusikia neno hili. Ninabadilisha situation ya maisha yake katika jina la Yesu. Alilia lakini leo atalia tena. Alifungwa lakini leo natangaza kufunguliwa maisha yake. Mikono yake ilifungwa, leo natangaza mikono imefunguliwa. Alilia kutosha, leo natangaza Yesu umekausha machozi ya maisha yake. Alifungwa na mapepo, leo natangaza pepo kumwachilia katika jina la Yesu. Ameteseka siku ya kutosha, lakini leo namtakia furaha. Ametafuta kazi amekosa, leo namtakia kupokea kazi katika jina la Yesu. Amepata magumu ya kutosha, lakini leo mina arrêter hémorragie ile magumu katika jina la Yesu. Yesu, kutana na huyu ndugu, badilisha maisha yake. Alilia, lakini leo anaenda kucheka sasa, ni katika jina la Yesu. Neno lako linasema Esaïe 54 verset 17 que toute arme forgée contre nous sera nulle et sans effet. Alipiganishwa vita, lakini leo namtangaza mshindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Acha Mungu aku.